Timu ya Azam FC imesisitiza michezo yake yote ya nyumbani kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu itachezwa kwenye dimba lake la Azam Complex ulioko huko Chamazi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Msemaji wa timu hiyo Jafari Idi Mwana Maganga amesema hata michezo yao ya timu kubwa yaani Simba na Yanga itachezwa kwenye dimba hilo na hawana taarifa yoyote kutoka TFF ya kupinga swala hilo.
Uwanja umekaguliwa na TFF, umekubalika kwamba mechi zetu tuchezee pale. Hakuna kipingamizi wala hakuna sababu ya kutufanya sisi tuame katika uwanja wetu tukiwa wenyeji twende kwenye uwanja wa mtu mwingine alafu sisi tukaitwa wenyeji. Kwanza kisaikolojia ikae akilini. Wewe unaenda kwenye uwanja wa mwenzako alafu unaitwa wewe mwenyeji. Hicho ni kuvalishana kilemba cha ukoka. Bado msimamo wa CEO wangu ambaye ndio mtendaji mkuu wa Azam anasema kwamba mchezo huo tutautumia katika uwanja wetu wa nyumbani. Uwanja wa nyumbani ni Azam Complex ambao uko Chamazi. Tayari tumeshacheza mechi kubwa, tumeshacheza na El Merreikh, tumeshacheza na Tunis pale. Kwa hiyo uwanja huu umekubalika na CAF. Sasa iweje katika level ya nyumbani, kwa maana level ya taifa, uwezo ukataliwa kimataifa ukubalike? Kwa hiyo utaratibu wetu ni kwamba Azam Football Club tutacheza katika uwanja wetu wa nyumbani, kwa maana ndio wenyeji.
Kwa mujibu wa taarifa ya TFF, mchezo wa Simba na Azam utapigwa kwenye dimba la Uhuru Septemba 17 mwaka huu, Azam wakiwa wenyeji. TFF wamesema Azam warudi kwenye kanuni, wasome kuhusiana na kanuni za ligi na si kung'ang'ania kutumia uwanja wao wa Azam ambao ni uwanja mdogo na hauwezi kuchukua mashabiki wengi wa vilabu vya Simba na Yanga.